Dawa wewe na masharti nimekupa. Ha? Eti si ndio nimempa leo? Si mlikuja leo?
Yaani mzee, imetokea tu bahati mbaya.
Si huyu kanishika
Yaani sisi tunatoka zetu hivi, tumekutana.
Sawa kakushika, lakini masharti niliyokupa nilikwambia vipi? Usigusane na hapa mwenyewe. Si ulitaka kunipa mkono wewe? Nikafanyaje?
ukaukwepa.
Wangekuchelewesha kidogo tu hauna maisha. Yaani kidogo tu hauna maisha. Dawa nakupa leo. Alafu leo hii masharti unayasahau ndani ya kichwa chako. Eh?
Yaani mzee, sio mimi, huyu ndo alinishika kwa nguvu. Mimi nilikuwa sina hata malengo ya kumshika.
Lakini nilikwambia kwamba unapotoka hapa usigusane na mtu yeyote, utadhulika. Au sijakwambia?
Umeniambia huyu dogo ndo aliyosababisha yote hayo.
Mimi nilikuwa nakimbilia kuja kumwomba msamaha, sikujua kama alitoka kwa mganga, ila sio alitaka kwenda kumloga.
Si wa huyu mtoto huyu bibi?
Ndio, ndio.
Eh? Niachieni mimi.
Sawa mzee Madiba, ila kuna jambo moja.
Eh.
Ndugu yangu ndo kama hivi, yani masharti kashaharibu. Kwa hiyo unamsaidiaje?
Mimi unamsaidia, nampa dawa nyingine. Nampa dawa nyingine. Nampa dawa nyingine. Ila niachieni mimi.
Siwa utapambana naye.
Nitapambana naye. Tena nitapambana naye. Hilo halina shaka. Najiamini.
Sawa mzee, haina shida.
Wala msiwe na wasiwasi. Mnaweza mkaenda.
We mtoto, mbona nitazama sana tangu huku nakotoka? Na kwa nini umekaa njiani? Mimi naongea na wewe.
We mtendaji, nahisi unijui vizuri. Unaacha kufanya kazi yako, unafuatilia habari za watoto. Kwa hiyo basi, naomba ukawaambie wale watoto waende shule na kesi isiende sehemu popote. Ukivunja hayo maagizo nilokupa, nitakupeleka sehemu pabaya. Nahisi unijui vizuri.
Sawa.
Marahaba, jambo.
Sijambo.
Nashukuru kukutana na wewe. Sawa eh? Taarifa zako wewe nimezipata. Kuna mwalimu mgeni ameingia hapa. Nyinyi mnamchezea. Yule kaja kufundisha watoto wetu wapate elimu. Alafu nyinyi mnamloga. Asitoe elimu kwa vijana wetu. Sasa wewe na bibi yako mnashirikiana, mnamloga ili asiendeleze elimu hapa kijijini. Taarifa zako nimezipata. Na huyo mwalimu ameshafika kwangu. Amekuja kutoa malalamiko kwangu. Kwa hiyo sikiliza, nakupa ujumbe. Bibi yako akisharudi, mwambie hivi, yule mzee nilikutana naye hivi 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 kaniambia. Lakini mimi nalifanyia kazi na yule mwalimu atarudi.
Ina maana wewe mzee umeshindwa kufanya mambo yako.
Atakaa sawa. Mimi nitaweka sawa, lakini nyinyi nitawashughulikia.
Kama yako amekushinda utawezaje mambo ya wenzako?
Yangu yajanishinda. Yangenishinda nisinge kusimamisha mimi hapa wewe, kwa sababu bado naendeleza mambo yangu. Niko hai duniani. Sawa? Nafuatilia. Sawa?
Basi taoneshana.
Na mimi mtu wa Bagamoyo wewe.
Sio watu wa Kilwa.
Jiandae.
Sawa.
Jiandae.
Sawa.
Sawa?
Mtendaji, mbona sikuelewi?
Mwalimu, walimu, kwanza huu ushahidi ndio kila kitu. Mimi ushahidi kwanza nafuta.
Anafuta kweli?
Mimi hapa nasema hivi, kwenye ile kesi ya wale watoto, mimi nataka jamani muwasamehe. Muwasamehe na warudi shuleni. Mimi kilichonikuta huko siwezi kuwasimulia.
Sawa mtendaji, lakini tambua wewe hiyo kesi ndio ulituletea sisi. Na wewe ndio kama msaada wetu. Sasa leo hii unakuja unatuambia sisi tunaiacha vipi hiyo kesi?
Mimi ndo nilileta hiyo kesi na mimi nilipokea hiyo kesi na mimi ndo nawaambieni muwasamehe wale wanafunzi. Mengine sina. Na mkitaka kuliongelea lolote lile katika kesi ile, mimi sipo. La kwenu litakalowakuta.
Wewe kama amekushinda, tuachie sisi. Sisi njia zote tunazo. Wewe si wamekushinda mzee? Si wamekushinda? Wale watakuja kukufuata kukuomba msamaha. Sisi hatupeleki kesi popote.
Ulioneshwa trailer ukaanza kujamba jamba na kuleta makelele, sawa? Na mimi swala lako wewe kwanza ndio kiponzo. Umeniponza mimi mpaka yananikuta haya. Leo hii unaleta jeuri.
Nisikize wewe.
Mwalimu,
Kumbe mtendaji na mwenyewe kwa wajaga. Yaani huyu inabidi tuondoke naye tena kule.
Sisi hiyo kesi hatuifuatilii, kaa nayo, ila sisi tuna wataalamu wetu wanaifanyia kazi. Wewe endelea kutulia hivyo hivyo na uoga wako, afu uone picha linavyoenda.
nisikilizeni niwaambie. Mimi nasema hivi, mimi mtendaji, nyinyi walimu. Kazi yangu kutenda, kazi yenu kufundisha. Itakayowakuta mimi.
Sasa mchumba, vipi kuhusu ile ambayo nilikwambia?
Kuhusu hela kwanza mambo yameingiliana. Ila mwezi ulioisha mambo yalikuwa mengi. Hela niliwatumia wazazi nyumbani. Kwa hiyo mwezi huu na imani nitakupatia hiyo hela.
Mwisho wa mwezi.
Ya, ukifika tu mwisho wa mwezi nakugaia.
Basi sawa, ila si unajua kuna kitu ambacho nataka nijue, jitahidi basi.
Kitu gani unachotaka kununua?
Nitakwambia hapo utaponipa hela.
Asi unaniambia tu.
Nitakwambia usijali.
Kweli. Ah, sawa, mtashukuru.
Unajua ninavyokupenda.
Hata mimi nakupenda pia.
Basi sawa. Kwa hiyo mwisho wa mwezi, si ndio?
Yaani hilo swala hilo ondoa shaka. Yaani ukifika tu mwezi wa, yaani ukifika tu mwisho wa mwezi, wewe gonga tu mlango.
Jitahidi basi.
Ah, achana naye. Yule mwanafunzi wangu hana shida.
Ndio mwanafunzi wako, lakini yule namjua ni mbea hata lazima ataenda kuomba kitabu.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Sijajua nafanyaje.
Mapesa ni mwanafunzi wa mfano. Mwanafunzi wa mfano anafaa kuigwa na wanafunzi wenzie. Kwa macho yangu na kwa masikio yangu nimewasikia walimu wakimsifia Mapesa. Na ndio maana nimefunga safari nitokako nimefika hapa kwa dada wa Mapesa. Kaa, tafakari, jitoe, msaidie ndugu yako.
Mtendaji, mimi nimekusikia, lakini ninavyomjua mdogo wangu huyu shuleni alivyokuwa mkorofi, shuleni mtoto huyu mtukutu, walimu wote wanamjua mtoto huyu. Leo nakuja kuniambia amebadilika Mapesa, siamini macho yangu.
Kwa kawaida walimu si wadanganyifu, wala mimi siwezi kudanganya.
Ndio.
Na cheo nilichokuwa nacho kwenye hiki kijiji sipaswi kudanganya.
Ndio.
Siwezi kukudanganya. Mapesa ni mwanafunzi mtiifu.
Ndio.
Hey, na hata hivyo mimi nakuomba dada unipe ruhusa nitoke na Mapesa, at least nikampe hata zawadi ya madaftari, peni, penseli, nini.
Sawa, mimi nimekusikia. Kwa hilo swala ulioniambia kama mdogo wangu amebadilika, mimi nashukuru. Asante kwa ujio wako. Kama nataka kusindikize sawa. Mimi nimefurahi kusikia hivyo.
Ah, basi hamna shida.
Karibu tena mtendaji.
Ah, hamna shida.
Kwa hiyo hutaki hata maji.
Mapesa, tuongozane. Maji tutakuja kunywa.
Sindikize mtendaji.
Mapesa, twende twende kidogo. Twende. Nimefurahi sana.
Njoo. Kaa chini hapo.
Vipi tena mchumba wangu? Kulikoni?
Nimekuona leo.
Sawa, umeniona, umenionaje?
Haya, yule mwalimu ni nani yako aliyosimama naye pale?
Sasa yule si mwalimu wako? Alikuwa ananipa taarifa zako za shule. Kuna ubaya?
Kwa hiyo taarifa za shule ndio umemwegemea kama vile ni taarifa gani anakupa za shule ile?
Kwani si kawaida tu shemeji yangu, mbona hivyo?
Hamna kawaida kama ile. Mbona mnaongea kichochoroni sasa?
Pale kichochoroni. Sasa tungeona mambo yetu tungeongelea pale.
Na mbona ulivyoniona ulijificha nyuma yake?
Wala hata sijajificha, wewe tu pressure yako shemeji yangu. Hamna chochote kinachoendelea.
Kwa hiyo shemeji unanifanya mimi sina akili.
Akili unazo shemeji yangu. Mbona unakuwa hivyo? Yaani niambie njaa inauma au?
Sijisikii njaa kwa ulichofanya leo. Sasa sikia nikwambie shemeji. Mimi kitambo nimekufuatilia lakini leo nimekushuhudia kwa macho yangu. Sasa sikiliza, swala hili na leo blaza anarudi.
Sikia basi shemeji yangu, usiwe hivyo. Wewe mtoto wa kiume sikiliza kwanza.
Niache kwanza, niache kwanza. Niache kwanza, sikiliza, sikiliza.
Sikiliza basi. Sikiliza basi, mimi si shemeji yako. Mimi si shemeji yako. Usije ukamwambia kakako nitakupa kitu chochote unachokitaka, umesikia?
Utanipa kitu chochote ninachotaka.
Ndio nitakupa.
Chochote ninachotaka.
Nitakupa. Kweli tena.
Sasa sikiliza. Kuna kitu nahitaji unifanyie.
Kitu gani shemeji yangu?
Yaani kuna kazi nitakupa.
Kazi gani?
Kwanza upo tayari kufanya kazi hiyo?
Nitafanya shemeji yangu, lakini usimwambie kakaako. Umesikia? Nitafanya.
Sasa nitakwambia kazi ambayo nahitaji unifanyie.
Nitafanya ndio shemeji yangu, usijali. Ila usimwambie kakaako, umesikia?
Yaani hapo ukitaka nisimwambie utakapo
Nitafanya, nimekwambia basi na wewe punguza umbea. He.
ai sawa.
Mapesa, wewe ni mtoto mdogo sana. Mimi ni mtu mzima. Kumbuka nimeanza kufika kwenye ulimwengu kabla yenu. Sasa tusitake kusababishiana kumwagiana ugali. Napenda kula ugali wangu nikiwa nimekaa. Naomba uambie wenzako mrudi shule. Kesi na nyinyi mimi sina. Tena naombeni mnisamee na nahitaji muende shule. Sawa?
Sasa mtendaji, mbona sikuelewi? Kwani kimekukuta nini bwana?
Hayo mengine Mapesa wewe hayakuhusu. Mimi ninachohitaji kwanza kesi na nyinyi sina, na kingine kwamba nahitaji wewe na wenzako muondoke shule. Mimi nimemaliza.
Mtendaji, kwani kimekukuta nini? Au umekula chuma mtendaji, mambo ya siwa hayo.
Haya.
Ndio bwana.
Yaani mimi na imani mambo yatakuwa sawa tu. Kwa alafu yani kifupi labda kwambia tu mimi naishia hapa.
Basi haina shida, ndio maana kwamba nyinyi nendeni. Basi mimi nasema kama nilivyokuambia, haina shida. Ila tu kwamba yule mtu nimekutana naye, nimeshaonana naye na nimeshampa ujumbe. Bibi yake kaniambia hayupo, nikamwambia mfikishie ujumbe. Nataka niamalize kwa sababu mimi hawanijui kwamba natokea Bagamoyo. Mimi mtu wa Bagamoyo. Ushanielewa eh? Kwa hiyo nataka jambo hili niliweke sawa.
Yeah.
Hao wana kijiji hapa wananitambua kwamba mimi nani.
Yani kifupi hilo halina shaka. Mimi naamini na wewe nakuamini sana.
Kwa hiyo mimi nitalimaliza.
Hilo halina shaka mzee.
Hilo halina shaka hilo.